Usisahau kusubscribe channel yetu.
Jina naitwa Nesia Mahenge, ni mkurugenzi mkazi wa shirika la CBM Tanzania. Tunawashukuru sana kwa kuja asubuhi hii ya leo, na lengo kubwa sisi tukiwa sehemu ya kamati kuu kwa ajili ya maandalizi ya siku ya AZAKI nchini Tanzania, tumewaita siku hii ya leo vyombo vya habari ili tuweze kuwajulisha matukio ambayo yataenda kutokea kuanzia siku ya kesho tarehe 23 mwezi wa 10 2021 hapa Dodoma mpaka tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2021 hapa Dodoma. Kama mlivyokuwa mkifahamu, miezi kadhaa ya nyuma tuliwaita tena kwa ajili ya kuwapa taarifa kwamba tunatarajia kuwa na wiki ya AZAKI, asasi za kiraia nchini Tanzania, kwa ajili ya kukutana pamoja asasi zote ndani ya Tanzania kwa hapa duniani, hapa Tanzania, kuweza kuongelea maendeleo mbalimbali ambayo tumeyafanya, kushirikishana pia na serikali, sekta binafsi na wananchi. Kwa kuanza, siku ya kesho ndio siku maalum kwetu katika hii wiki ya AZAKI, ambapo ndio mwanzo wa hizi shughuli tarehe 23 mwezi wa 10 2021. Tunatarajia kuanza hili tukio kesho, ambapo kutakuwa na shughuli mbalimbali kwa ajili ya ufunguzi, na nitaenda kuwapitisha kwa haraka sana kuweza kuelezea siku ya kesho ambavyo itakavyokuwa. Kama nilivyosema, mchango mkubwa ambao tunaenda kuufanya na kauli mbiu ya hii wiki ya AZAKI nchini Tanzania ni mchango wa AZAKI katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kuanzia kesho tarehe 23 Oktoba 2021 ni siku ya ufunguzi rasmi. Tunatarajia kuwa na mgeni rasmi kwa ajili ya huo ufunguzi, ambaye mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ili tuweze kufungua, kutakuwa na shughuli mbalimbali kabla ya huo ufunguzi ambao Mheshimiwa Spika wa Bunge atakapokuja kufungua. Shughuli za kwanza zitaanza mnamo saa 1 asubuhi kamili, siku ya tarehe 23. Zitaanzia katika shule ya sekondari ya Dodoma. Ni matembezi tutafanya. Kwa tutafanya matembezi pale asubuhi saa 1 tunakutana, tutatembea kuanzia shule ya sekondari Dodoma mpaka ukumbi wa Jakaya Kikwete. Ufunguzi huu utafanyikia ukumbi wa Jakaya Kikwete. Kwa hiyo tutakapoanza kutembea, tukifika pale tutakutana na shughuli nyingine ambazo zitakuwa zinaendelea pale katika ukumbi wa Jakaya Kikwete. Hizo shughuli zitakuwa zikiambatana na maonyesho maalum, exhibitions. Kwa kutakuwa na mabanda mengi mbalimbali ambayo wana AZAKI na wananchi watakuwa wanaonyesha kazi mbalimbali za AZAKI, na tutakapofika pale mgeni rasmi atapata fursa ya kutembelea hayo mabanda kabla ya kufanya ufunguzi rasmi hapo kesho asubuhi. Lakini tutakuwa na watu, tunatarajia kuwa na watu zaidi ya 500 ambao watahudhuria katika huo ufunguzi. Kwa wageni ambao tunatarajia watakuwa wanatoka katika mashirika mbalimbali, mashirika ya kitaifa ndani ya Tanzania na mashirika ambayo ni nje, mashirika ya nje ambayo ni ya kimataifa. Kwa mashirika ya ndani pia na serikali, nitawataja watu ambao tutashirikiana nao kesho wakati wa ufunguzi. Tunatarajia kuwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Anthony Mtaka. Tunatarajia pia kuwa na mstahiki meya wa jiji la Dodoma, Profesa Davis Mwamfupe. Tutakuwa pia na mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini ambaye ni Mr. Jabiri Shekimweri. Pia tutatarajia kuwa na msajili wa NGOs, mashirika yasiyo ya kiserikali nchini Tanzania, ambaye ni Bi Vignes Mayao. Na pia vile vile tunatarajia kuwa na mabalozi kutoka nchi mbalimbali ambazo hizi balozi ziko ndani ya Tanzania. Nitataja baadhi tu. Tunatarajia kuwa na balozi kutoka ubalozi wa Canada ambaye ni hapa nchini Tanzania, ubalozi wa Switzerland nchini Tanzania na balozi kutoka ubalozi wa Denmark kwa hapa nchini Tanzania. Na kwa kumalizia, kwa ajili ya kesho, shughuli ya kesho, wakati wa maonyesho kwenye yale mabanda, tumeamua pia kuwa na banda maalum kwa ajili ya kutoa chanjo ya uviko 19, COVID-19. Na hii chanjo itatolewa kwa siku zote. Kwa hiyo siku ya tarehe 23 na 24 ni maonyesho, alafu siku ya 25 mpaka 28 ni majadiliano ambayo yatafanyikia ukumbi wa Royal Village. Ndugu yangu hapa ataongelea baadaye kidogo, lakini kwa maonyesho yatafanyikia tarehe 23 na 24 ukumbi wa Jakaya Kikwete, na tunatarajia pia wananchi wengi watajitokeza kwa ajili ya kupima chanjo ya uviko 19 siku ya tarehe 23 na 24 pale Jakaya Kikwete, na kuendelea pia na kupima hii chanjo pia ikitolewa bure katika ukumbi wa Royal Village kuanzia tarehe 25 mpaka 28. Kwa ajili ya masuala ya ufunguzi naomba niishie hapa ya siku hizi mbili, 23 na 24.
Naitwa Reynald Maeda, Ni katibu mkuu wa United Nations Association ama asasi ya Umoja wa Mataifa Tanzania, ambao pia ni waandaaji wenza wa, tuko kwenye kamati ya uandaaji wa wiki ya AZAKI Tanzania, na nitaongelea kuanzia tarehe 25 mpaka 28 matukio ambayo yataendelea katika ukumbi wa Royal Village hapa Dodoma. Tunatarajia washiriki watakao kuwepo ni zaidi ya 500 kama mwenzangu alivyosema, watashiriki katika majadiliano haya ambayo yataendelea Royal Village, na kama tulivyogusia, kauli mbiu yetu ni mchango wa AZAKI katika maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo katika siku hizi nne zitakazo 25 mpaka 28, majadiliano yatakuwa yanaongozwa na AZAKI wenyewe, lakini tukiangalia mchango wa AZAKI katika maeneo ambayo tunafanya kazi mbalimbali, inaendaje kusaidia maendeleo ya nchi kama tulivyosema. Mfano wa mijadala itakayoendelea ni kuangalia mchango wa asasi za kiraia katika utekelezwaji wa mpango wa maendeleo wa miaka mitano watatu ambao umezinduliwa mwezi Juni mwaka huu. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia pia kuongezea na mjadala uliotokea hivi karibuni ambao pia uliendelea kuangalia mchango wa AZAKI katika maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mazungumzo haya yatakuwa yanajikita hapo. Matukio mengine ambayo yataendelea kutokea kuanzia tarehe 25 mpaka 28 ni pamoja na tuzo ambazo zitatolewa kwa asasi za kiraia. Hizi ni tuzo ambazo zinatolewa kwa asasi za kiraia. Kama tunatambua mchango wa baadhi ya asasi za kiraia ambao zimeonyesha mchango mkubwa katika maeneo ambayo zinafanya kazi. Na tunategemea mgeni rasmi kwenye hili atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Dr. Dorothy Gwajima, ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili. Tunategemea kufunga wiki ya AZAKI mwaka 2021 siku ya Alhamisi baada ya tuzo tarehe 28.
Usisahau kusubscribe channel yetu.